Mimi nauliza nyinyi watu wa Nzeveni na hapa Makueni, kazi ya Bwana Kitendawili hapa Makueni iko wapi? Kuna barabara yote Bwana Kitendawili amepanga ikajengwa? Kuna stima yote mlisikia aliunganisha mahali popote? Kwa sababu nyinyi ndio kuamua, mnasema hii kazi ipatiwe Bwana Kitendawili ama ipatiwe Hasla? Ati ipatiwe nani hii kazi? Mnasema apatiwe Hasla. Hebu nione kura ya Hasla hapa, nione kura ya Hasla. Nasikizeni. Nikisema hivyo sio ya kwamba niko na shida na mtu yeyote. Hata huyo Bwana Kitendawili mimi nilimsukuma 2007, mimi nilimsukuma mpaka akakuwa prime minister. Si ni kweli? Nikafanya Uhuru Kenyatta, mimi nimemsaidia mpaka amekuwa rais, si ni kweli? Sasa mimi niko na makosa na mtu? Si nimesema safari hii wacha nisaidie hawa mahasla hata na hawa tuwainue. Kwani iko makosa? Kuna makosa yoyote? Na unajua hiyo Bwana Kitendawili, mahali mimi na yeye tulikosana ni kwa sababu ya kupinga mambo ya kanisa. Ukiona mtu anauliza nyinyi mnatoa wapi pesa ya kujenga kanisa? Hiyo ni mtu kweli anaamini Mungu? Mara akisikia mtu ametoka sadaka mahali fulani analalamika ati mbona mnatoa sadaka? Kwani yeye ndiye aliandika Biblia? Sasa wakati mimi niliona hii mtu aamini Mungu nikawachana na yeye, nikasema hapana, hii mtu hapana. Nikamwambia Kalonzo, wewe jaribu. Kalonzo naye amemsukuma. Nimesikia juzi Kalonzo naye amechoka. Kalonzo amemwambia hapana, hii imekuwa too much. Si mulisikia Kalonzo naye amechoka? Amesema nikiendelea kusukuma hii mtu nitaonekana mjinga sana. Si ndio? Sasa mimi nauliza nyinyi, si hata huyu ndugu yangu Kalonzo, kwa sababu yeye naamini Mungu kama vile mimi naamini Mungu, si tushikane ndio tutengeneze hiyo serikali nyingine ya mwaka ujao? Ama mnasemaje? Ama mnataka aendelee na kitendawili? Aendelee na kitendawili? Mkimpata mtamwambia? Mtamwambia?